Yesu kwetu ni rafiki, waambiwa aja pia, tukiomba kwa Baba maombi asikia. Yesu.
Kesho na kesho utaona hicho kindoa kitakavyofia popote. Kindoa hicho kitafia popote kama una ndoa. Na vingi vingi mnavyovaa suruali mnapenda kujiita single mother, single mother, kwa sababu nasukumwa tu na umalaya. Ni umalaya. Hata kama miungu yenu wazungu wanawaambia no, no, no. Yani unajua kulingana baridi, kulingana mazingira, vaa hiyo, vaa hicho kitu cha baridi ndani, funika na vazi la kusitiri ili ionekane umejikinga baridi, funika na nguo nyingine juu ya kusitiri. Mbona kwenye misiba mnaheshimu sana, ingawa misiba sasa hivi imeanza kuendelea, lakini marehemu kwenye misiba hususan huko Afrika hamumvalii visuruali, ila ibada Mungu kwa Mungu ibadani mnamuita Yesu ni malaya, mnamuona Yesu ni malaya. Kanisani ndo mnavaa visuruali, mitaani mnasema namwakilisha Mungu, mimi ni barua ya Mungu, mimi ni picha ya Mungu, mimi ni mtumishi wa Mungu. Mtumishi si wakili wa Mungu wewe? Kwa nini msiba marehemu kwa nyinyi Afrika hapa? Hata wazungu tu kunaona kwa sehemu kubwa wakiwa msibani kuna namna fulani ya adabu. Kwa nini msibani mnamheshimu marehemu? Nini? Ni kwa sababu moyo wako nakwambia kuna kurudi kwa ulikotoka. Anapoondoka mtu, moyo huo unakwambia kuna kurudi kwa aliyetoka. Jiheshimu, ishi ikupasavyo, enenda ipasavyo Injili, enenda ilivyompasa mtu apendwaye na Mungu. Moyo wako automatically unakusukuma usivae kivazi cha umalaya, kwa sababu ni inakuonyesha yule amerudi. Unaamini Mungu yuko, unaamini Mungu hayuko, lakini inakuonyesha yule amerudi, amerudi kwa muumba wake kwenda kutoa hesabu. Je, ulivyoenenda, ulivyovalia, uliwakilisha ufalme? Ulitaka watu wakuige? Kwa sababu imani si swala la kila mtu pita unakotaka. Imani ni swala la nifuate mimi ninavyomfuata Kristo. Je, hivyo mnavyovaa mnataka watu wote duniani wavae hivyo? Mnahisi ndio vazi la juu sana la kumpendeza Mungu hilo vazi? Kwa sababu uvaavyo wewe uliye mchungaji, uliye Mkristo, uliye barua ya Kristo, uliye wakili wa Kristo, uliye wakili wa Biblia, wakili wa Mungu, unataka ndo watu wote wavae? Kweli hilo ndo vazi litaleta heshima ya imani na ucha Mungu? Au ni ukengeufu tu na umalaya uliokosa mtu wa kuambia? Huo ni umalaya. Huo ni umalaya mchungaji, huo ni umalaya mama askofu, huo ni umalaya mama mchungaji, mama mtume, mama nabii, huo ni umalaya unaokusukuma uvae suruali, ni umalaya. Mnafikisha mara mnataka yani ijulikana, hakuna njia ya kweli, hakuna njia ya haki. Njia ni yoyote ile, njia ni moja, imani moja, Mungu mmoja, ubatizo mmoja, roho moja. Wedha unataka wedha utaki, ukweli ndo huo. Lazima uvaaji huo wa aina moja, huo na akisi, huo unaonyesha kwamba huyu ni wa njia ile. Uvaaji huu unatambulisha huyu ni wa njia ile. Hivyo unaovaa kisuruali cha umalaya umalaya kimekaza vimatako, utafikiri vimavi vilivyokauka. Hiyo ndo kuonyesha wacha Mungu natakiwa kuvaa hivyo. Wewe ni kioo, unataka tukuige tuvae hivyo? Lazima awepo mtu wa kuwakemea, hata kama mtamfunga, hata kama mtamuua. Lazima awepo mtu wa kuwakemea. Na mimi nitakukemea tu, nitakukemea tu bila kujalisha hatua utakazokuja kuchukua. After all, hakuna tunachoogopa kukipoteza kutoka sasa. Kazi ya mhubiri ni kunyosha mapito, kuonyesha njia, kuonyesha kwamba hapa sio sawa. Hiyo ndo tutalipwa. Kwa hiyo kweli duniani tutapigizwa sawasawa, tutalia kila wakati.
Lakini kazi ya uhubiri tutaifanya kunyosha mapito ya Bwana, kuonyesha mcha Mungu natakiwa uvaeje, mcha Mungu natakiwa utembeje. We ni kioo, we ni barua unayesomwa na watu wote. Ulivyo, unavyovaa, unavyojiweka, ndivyo unavyotaka watu wengine wavae hivyo, wajiweke hivyo, watembee hivyo. Ayujua wote tuamue kuvaa hivyo mnavyovaa nyie, maraya maraya malaya malaya, na kuhakikishia kinachokusukuma ni umalaya tu. Swala ni kwamba dunia ya sasa na mamlaka za sasa zinawabackup, mkivaa hivyo atakayewakemea zinamchukulia hatua. Unahukumu, unaingilia uhuru wa watu. Wewe watu ni wa Mungu, nyie watu ni wa Mungu, mimi nimetoka kwa Mungu, lazima nikuonyeshe kwa Mungu utakakokwenda alitaka nini. Mimi nisipofanya hivyo nitahukumiwa na Mungu. Ni heri nifie mikononi mwako, nifie mikononi mwa Mungu niue wewe, kuliko nifie mikononi mwako aniue Mungu. Kwa sababu yako maisha, utake usitake, yako maisha baada ya uhuru wote, baada ya uhuru wote ulio nao, uhuru wote, uhuru wote, unataka kujivalia unavyotaka, sawa na msukumo wa umalaya ulio ndani yako. Niamini mimi, askofu, mtume, mchungaji, unamwacha mke wako anavaa kisuruali, anavaa kisuruali kimekaza matako namna hii, kama picha unazoziona hapa nyuma. Shuhudia hizi picha zingine, unaona kuna mtu alikuwa anafunja funja suruali, suruali hazina tatizo, unajua wenzetu mazingira, unaona ndoa hiyo, huyu hapo, si unaona hapo ndoa hiyo, nasukuma na umalaya tu. Hey, kwa vyovyote vile umeruhusu mkeo avae suruali kwa sababu nahisi ni njia ya kujiliwaza, kwa sababu suruali zinakuchanganya, kwa kuwa hamuokoki na kuokoka hamkujui, kuokoka hamkujui. Najua kuokoka ni kusanya sadaka na kuimba na kutikisa matako na kucheza stepu za kuzimu. Kumbe kuokoka ni mwenendo mpya, ya kale amepita, uvaaji wa kale umepita, tabia za kale zimepita, sasa ni mapya. Unaanza kuishi kishamba kishamba. Kuokoka ni kuishi kama mshamba, kama unayepotea, kama mjinga, lakini hautapotea. Kuokoka ndo huko unazidi kuimarika kichwani. Paulo anasema ijapokuwa utu wetu wa nje unachakaa, lakini wa ndani unafanya upya. Kwa tunavaa minguo ambayo ni kama ni lijitu tu ambalo lishamba la kijijini. Ndio Bwana pia ni mkulima, Mungu ni mkulima, ni mshamba naye Mungu. Kwa hiyo ucha Mungu ni ushamba. Hata alipomuumba Adam kwa mara ya kwanza kumfungulia duka, alimpa shamba. Mungu ni mshamba. Kuokoka ni kuishi kishamba, kishamba, kishamba. Unavaa kishamba, minguo fulani imekufunika safi kabisa, kama lishamba fulani la kuja, lakini ukiwa unafahamu wewe ni mpitaji na msafiri. Alija kitabu cha mwisho hapa, kitabu cha mwisho katika Petro wa kwanza sura ya 3. Petro wa kwanza sura ya 3 mstari, soma tu kwanza wa kwanza. Kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno. Wavutwe kwa mwenendo, kwa uvaaji, uakisi, uonyeshe huyu ni wa Mungu. Nikusomea mengi, kutayafuatilia vizuri kwenye mada hii, lakini anasemaje? Wakiutazama mwenendo wenu safi na wa hofu, kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kwa kusuka minywele mpaka uwe kama mzungu. Shamba tu, limbukeni wewe, limbukeni wewe, sio yani ndo usafi, sio ndo ukisasa. Nyani tu wewe unaiga wazungu. Nywele hizi za kwako hizi ni original na mzungu anazitamani. Nyani wewe, kawaulize wenyewe zinavyowapeleka spidi, ziroe kidogo zikutana. Nyani tu wewe, uwezi ukaenda kwa yani mpaka mara midomo weke miekundu. Mungu aliweka mieusi kwa makusudi yake, isugue tu hii midomo, isugue tu vizuri, paka mafuta ya kawaida. Kope hizi aliweka mwenye nazo anajua. Lishamba tu wewe, lishamba tu wewe. Na mikucha umeweka mikucha mirefu hivi mirefu, utafikiri kishetani. Mungu anaangalia moyo, hakuna tatizo lolote. Unajua wengine mmecomplicate kuokoka. Kuokoka ni utaratibu, ya kale yamepita, tazama ni mapya. Kashtakini, nijazieni mikesi kwa kadri mwezavyo.
Kila nitakapokuwepo, hata nisipoongea, hata kaburi langu. Paulo anasema kuishi ni Kristo, kufa ni faida. Kristo ataadhimishwa kwa mauti yangu ama kwa uhai wangu. Nikiishi nitajulisha hayuko, mbona tunakutesa, wanakutesa Mungu wetu, Mungu wako hafanyi chochote. Sawa, mimi sio wa kwanza. Hata akina Yohana hakuwatetea, akina Yesu hakuwatetea, akina mitume wengi walichuna ngozi, walipigwa kwa mawe, hakuwatetea. Mimi sio wa kwanza, lakini walitimiza wajibu wao mpaka dakika ya mwisho. Sio wa kwanza. Kwa nini mnipe mimi kuwa mwema kuliko akina Yesu? Sasa Mungu wako ankutetea, ona tunavyokupa kiminyo. Nipeni tu, ni bora hata kiminyo mnachonipa kuliko mwaka 2000 tarehe 16 mwezi wa 11 nilipotea nikafa mazima. Kule ndo ningepata kiminyo cha milele. Afadhali hapa mtanipa kiminyo kwa muda, na baada ya hapo nitaishi milele na milele na milele. Hakuna hayo maisha bwana, mtu akifa ameshapotea. Sawa, na wewe semaga hayo na mimi nasema haya. Mtu kuna maisha baada ya hapa, na ndio maana misibani huwa automatically unajikunja, unavaa kwa kujifunika na kujisitiri. Nini? Roho yako inakwambia kuna siku utarudi. Hivyo ndio ilivyokupasa uvae wakati wote, waonyeshe watu kuna siku watarudi kwa muumba wao. Maraya mnaovaa suruali, mama wachungaji, ni maraya, na niamini mimi, hicho kindoa kinakufa tu. Huyo mchungaji, huyo mhubiri, huyo mtume aliyekuruhusu unavaa kisuruali ana roho ya umalaya, kwa nahisi pengine ndo akionaona vimatako vimekaliana vimegundika utafikiri na super glue na kisuruali, anahisi ndo anapunguza stress, naye ni malaya aliyekuruhusu huyo. Injili ni nidhamu, ni utaratibu. Fuatilia wote walioanza tu ni suruali, ni vazi tu, ni vazi. Kama kilikuwa kwenye ndoa, kama kilikuwa kiimbaji, kama kilikuwa kihubiri, sehemu kubwa vimeachana na ndoa. Na vikiachana lazima utakuta kinakumbatiana kumbatiana wanaume huko, hakuna jaribu lolote, kinakumbatiana, mwisho wa siku naona kimeolewa na yule. Fuatilia hii clip kwa uzuri tu, kwa utaratibu. Unaona maandiko niliyosoma hapa kuhusiana na mavazi ya kikahaba ni yepi sasa kama sio suruali? Mwanamke usivae mavazi ya mpasayo mwanamume. Utakapovaa hivyo, maana kuna sukumwa na roho nyingine, sio roho ya Mungu. Usivae ya mpasayo, ya mlingayo, yaonekanayo, yaliyozoeleka kuvaa mwanaume. Na wala mwanaume usivae mavazi ya mpasayo mwanamke. Ni ushoga huo, automatically ni ushoga. Wako wanaofanya kama wanaigiza igiza, ushoga tu huo. Wengi wao ni mashoga tu, hata wanaoigiza igiza kama amevaa suruali, amevaa gauni, ni kama anaigiza tabia za kike, ushoga tu huo. Kwani wanawake hawapo na wa kuigiza hizo tabia mpaka wajifunze? Shoga tu wewe. Ushoga unakunyemelea, ushoga. Nimalizie hapa. Bali kuwe utu, nianze kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yani kusuka nywele, kujitia dhahabu na kuvalia mavazi ya kimaraya maraya, ya kisasa kisasa, ya Mungu anaangalia moyo. No, nidhamu iko hapa, ya kale yamepita, tazama mapya, matendo. Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana. Moyoni sio moyo kule ndani. Moyoni, kila mtu kwa matunda yako tunakutambua. Moyoni wa moyo ni ile hali ya kutembea kwa namna ambayo inaonyesha moyoni umeweka njia, mawazo gani, makusudi gani. Shetani anatambulika kupitia mwili wako, Mungu anatambulika kupitia mwili wako. Mcha Mungu anatambulika kupitia mwili wa shetani anatambulika kupitia mwili. Matendo, uvaaji vinaonyesha wewe ni wa shetani ama wewe ni wa Mungu. Kwa hiyo moyoni, usani ni moyo kule ndani kwenye kisokomoko, moyo si kule kinachodunda hapa. Moyo kimjaacho mtu moyoni kinamtoka nje, ndo kinachoonyesha huyu ni nani. Nafikiri hii dunia itabaki ni ya Freemason tu, kwa sababu mahakama ni zenu, polisi ni wenu, kila mtu akigusa tu hayo mmeshampeleka mahakamani, mmeshaua, mmeshafunga. Mtaua, tutaendelea kusema, mtashambulia, mtatukana, tutaendelea kusema mpaka dakika ya mwisho, sababu wengine hii ndo sadaka pekee tunaweza kumpa Mungu.
Bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole, utulivu iliyo na thamani mbele za Mungu. Roho ya upole, upole tunaonaje rohoni? Upole tunaonaje rohoni? Hatuoni huku nje. Utulivu tunaona. Upole ni utulivu wa kuchukua maamuzi, yani kuwa ni mtu ambaye unakuwa makini kabla haujatoka nje ya nyumba yako. Unaona kuvaa huku kunafanana na nini, kunawakilisha nini, hili ninaloongea nawakilisha nini, hapa nimekaa kimya nawakilisha ni. Huo ndo upole. Wala upole, Mungu ni mpole lakini mwingi wa hasira. Mungu ni mpole lakini aliwahi kuua watu kwa moto, kwa mvua. Kwa upole ni nini? Wanafikiri upole ni ujinga fulani hivi. Hebu tazama kipande haka kafupi uone uchafu utakavyoenea kwa spidi duniani na kwamba itakuwa ni hatia kubwa sana mtu mwema au mwenye haki kuishi, ila watakaofanya uchafu level ya juu sana ndio wataitwa wajanja, watakatifu na wenye haki ya kuishi duniani. Angalia baadaye nichambue sasa umalaya na ukahaba unavyopromotiwa makanisani kama ndio ukisasa na level ya juu ya utakatifu.
Shida mimi nikitokea nikawa shoga kesho, unaona shida gani sasa? Inakuumia nini pilipili usio ila? Mimi sasa shoga, kwa hiyo sasa ndio inakuwaje? Si mimi na uwakilisha ulimwengu wa Mungu. Mimi ni nani? Nikiwa nani? Nikiwa shoga.
Umesikia hapo anasema hivi, nikiamua nimwakilishe Mungu nikiwa shoga kuna shida gani? Hii ni lugha ambayo wengi mtashtuka hapa kwenye eneo la shoga. Hapana, hii ni zao la hii backup ya Freemason ambayo imetoka kwa wazungu, wakasema Mungu hatazami mwili, Mungu anatazama moyo. Na usijue moyo unajulikana kupitia mwili wako, the way unavyo dress, unavyoongea, unavyovaa, unavyoongea, hivyo ndo inatafsiri moyo wako ukoje. Sasa nichambue eneo ambalo sasa hivi lenyewe sasa haliangaziwi tena, na hata ukisema unawakiwa kweli kweli haliangaziwi kwa sababu tayari limeingia taratibu, limeingia taratibu. Sasa hivi ni kama ni kawaida, ni fashion, ni level ya juu ya ukisasa na utakatifu. Lakini nisome andiko moja hapa kwenye kitabu cha Mithali sura ya 7 mstari wa 10. Biblia inasema, natazama mwanamke akamkuta ana mavazi ya kikahaba, mwerevu wa moyo. Hebu tusaidiane kwa mtazamo wako wewe, mavazi ya kikahaba ni yepi? Mavazi ya kikahaba ni yepi? Sasa mimi kuna kitu ambacho wanaongeaga wakati wote kwamba Biblia ni mshauri ambaye pinduka upindukavyo, ingiza matakwa utakayo. Amebaki amechora ramani kwamba njia imepita hapa, njia ni hii. Kwa sababu sasa hivi mnasema kila mtu afanye alivyoitwa, kila mtu awe alivyoitwa. Nataka nikupe tahadhari ya maneno haya ya kwamba Mungu ametuita kwa background tofauti. Mungu ametuita tukiwa tulikuwa na mapenzi na tamaa na maisha tofauti tofauti, lakini hakutaka tuwe ndani mwake, tuwe kwenye kanisa lake, tuwe Wakristo, tuwe na Ukristo ambao kila mtu ataishi anavyotaka. Hapana, Hapo ametaka tupite kwenye njia moja inayotambulika kimavazi, kimwenendo, kihisia, vipaumbele vyote vyo vinaonyesha hawa ni ukoo wa Kristo, hawa ni wana wa Mungu, kiwe ni kitu kimoja. Nikusomea hapa andiko moja kwamba Waefeso 4 mstari wa kwanza sema, kwa hiyo na wasii mimi niliye mfungwa katika Bwana, mwenende kama inavyoustahili wito wenu, ilivyoustahili wito wenu mlioitiwa. Mwenende unavyoustahili wito wenu, sio unavyojisikia wewe. Enenda unavyoustahili wito, sio wewe unavyoona ni sawa. Lazima kuweko namna moja ambayo inasema hivi ndivyo tulivyoitwa na ndio tulivyotakiwa kuwa. Kwa nini? Mstari niendee tu mstari wa pili, pointi iko wa 4 na wa 5, lakini niendee mstari wa pili. Sema, kwa unyenyekevu wote na upole, kwa uvumilivu, mkichukuliana katika upendo na kujitahidi kuhifadhi umoja wa Roho katika kifungo cha imani, mwili mmoja na roho mmoja, kama na mulivyoitwa katika tumaini moja na wito wenu, Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Bwana mmoja, imani moja, ubatizo mmoja. Ni kwamba umeitwa tofauti, lakini ukiingia katika kiitwacho Ukristo ama mwana wa Mungu, ama unaamini kwenye Biblia, lazima imani iwe moja. Imani manake uelewa, uelekeo, imani, mtazamo uwe ni mmoja, mwenendo ni mmoja, ubatizo ni mmoja. Hakuna swala la Mungu anaangalia moyo, hapana. Ubatizo lazima uwe ni mmoja. Sasa hapa nadili na huu holela, huu malaya. Mimi kwa mtazamo wangu ninaojua Biblia ilimaanisha hivyo, mwanamke kuvaa suruali anasukumwa na roho ya umalaya. Na kubali kataa, kubali kataa. Mwanamke yeyote aanze tu kuanza kuona suruali ni kawaida. Suruali, unajua Mungu utaona tu mbele maamuzi atakayokuja kufanya. Utaona lazima yatakuwa ya kutaka uhuru wa kutokubanwa kama ameolewa na mwanaume fulani aliye naye. Lazima utakiona tu kitakuwa mali kikikumbatiana kumbatiana na wanaume, lakini sema nini sasa, hamna tatizo, hamna jaribu lolote. Na mwisho wa siku utakiona kitajiweka wazi tu kwamba kimeachana na huyu, kimeolewa na yule. Utaona tu, waangalie wote wanaume wa kisasa kisasa, wanawake wa kisasa kisasa. Hayo mmeletewa na wazungu. Hayo mmeletewa na wazungu ambao walipoanza kukengeuka, mwisho wa siku wameona kwa Mungu hakuna deo. Yani maisha ni jivalie unavyotaka. Mungu anaangalia moyo. Wazungu kwa sababu ndio waliowaletea, mnasema waliwaletea Biblia, mnasema waliwaletea neno la Mungu. My dear, Biblia neno la Mungu limeandikwa kwenye moyo. Hivi viliprintiwa na watu ambao walikuja wathibitishe tu kile ambacho kiko kwenye moyo, ili tunapokifanya tuwe tunajua kumbe kuna watu waliwahi kufanya hii. Hata kama iletwa kwa hila, uliye na kusudi la kweli utaenda nayo kwa utaratibu ambao hauna madhara, ambao ndio uliokuwa umekusudiwa. Lakini kwa nyie mnaokokota na mavi wanayoleta na hila wanazoleta, mbona kwa wazungu kule wanavaa? Unajua tatizo nyie hamwangalii tamaduni. We, tunaokolewa kwa tamaduni tofauti ili tuje kuwa na tamaduni moja moja, imani moja, ni uelekeo mmoja, uvaaji wa aina moja. Sasa niamini mimi, kataa kubali, amini usiamini, na kuhakikishia mama mchungaji, mama askofu, mwimbaji wa nyimbo za Injili, mtumishi, mtume, na kuhakikishia mwanamke kuvaa suruali, wewe ni mke wa mchungaji, ni mke wa askofu, Kuvaa suruali, unasukumwa na umalaya tu. Ni malaya maidia, ni malaya. Tusubiri mme wako afe au katika asafiri safiri, au wetu usafiri tu uende mahali, ama tu hapo hapo uchunguzwe tu vizuri, uchunguzwe tu vizuri, uchunguzwe tu vizuri. Hey, uchunguzwe tu vizuri hapo, uchunguzwe tu na watu makini. Lazima kuna kimshirika fulani, kuna mshirika wako fulani unampitia, anakupitia. Lazima kuna mchungaji fulani, mhubiri fulani, mwanamuziki fulani, mkata majani fulani, msaidizi wa shughuli za ndani fulani, mshirika aliye karibu na wewe fulani, mwenye pesa fulani, mwenye uwezo fulani. Lazima huyo unapita naye, wakupitie tu waangalie, wakupitie tu waangalie, waangalie. Mwanamke unayevaa suruali, mwanamke unayevaa suruali, unajiita Mkristo, mi nakwambia tu define mavazi ya ukikahaba ni nini kwa andiko la Mithali 7 mstari wa 10. Mavazi amevalia kikahaba, mavazi ya kikahaba ni yapi? Jibu, sikia Kumbukumbu 22, nadhani imesoma somwa sana. Kumbukumbu 22 mstari wa 5, Kumbukumbu 22 mstari wa 5 inasema, mwanamke asivae mavazi ya mpasayo mwanamume, wala mwanamume asivae mavazi ya mpasayo mwanamke, kwa maana kila afanyaye mambo hayo ni machukizo kwa Bwana Mungu wako. Neno haijasema mwanamke asivae vazi la mwanaume. Yampasayo, yamlinganayo, yaonekanayo ni kama ya mwanaume, yaliyozoeleka kuvaliwa na mwanaume. Sasa mimi niwaambie tu, hata wachungaji ambao mmeoa wanawake wanavaa suruali, kwa sehemu kubwa, na wewe mwenyewe kaka mkubwa, kwa vyovyote vile lazima una kiroho cha umalaya. Kwa hiyo unajaribu walau mwanamke wako avae kisuruali, upunguze vile ambavyo vinaonekana ni kama unajaribiwa na waliovaa suruali. Ndio kinachokusukuma mtume, mchungaji, ndio kinachokusukuma. Lakini kimsingi tuko duniani ili kuwakilisha, kuonyesha kuokoka ni nini, kumcha Mungu nini, mwili wa Kristo ni nini, picha ya Kristo, picha ya Kristo ni nini. Tumo duniani kuionyesha picha kwa mwenendo. Tusomee Petro hapa. Mwenendo wetu, uvaaji wetu uwe una akisi, unaonyesha huyu anamcha Mungu, huyu ni wa Mungu. Hawa walioko mbinguni kwa vyote vile huvaa hivi. Lakini kwa hii namna ambayo sasa mwenye kuvuta sigara, mwenye kunywa pombe, mwenye kutukana matusi, mwenye kuua watu, mwenye kuzini ovyo, mwenye kuacha mkewe, mumewe na kwenda kuparamia vimba kwaya, vibinti vingine, vya muziki vya vimaraya malaya. Yani sasa hivi ndio maana nasema hii iko ina backup ya Freemason. Sasa hivi yani inaonekana kila mmoja ni mchungaji, ni mtume, ni mhubiri, ni nabii. Yani unazini sawa, fuata yako, usiguse mambo ya watu, usiongee mambo ya watu. Kwenda zako, kwenda zako wewe. Kuhubiri ni kunyosha njia, kunyosha mapito, kuonyesha kila mtu aende anavyotaka. Hapana, nenda unavyotaka, lakini wakati unaonyeshwa njia uliotakiwa kuiendea yenyewe ni ipi. Kabla sijasoma hii Petro, nikusomee Isaya 40. Kuhubiri ni kifo. Kuhubiri ni kuonyesha njia wakati watu hawataki hiyo njia, wanaona inawachelewesha, wanaona ni ushamba. Na nikwambie, kuokoka siku zote, Biblia inasema tujapokuwa wajinga tutapotea. Kuokoka ni mapito ya zamani, walivyovaa wa zamani. Yeremia anasema simameni, yaangalieni mapito ya zamani. Kuokoka lazima uvae kizamani. Kuokoka, kumcha Mungu, Ukristo, lazima uvae kizamani. Unasimama wakati wote wanakuja na fashion hii na uvaaji huu, wewe unasimama. Yeremia ameshawahi sema simameni, yaangalieni Mapito ya zamani. Na mimi mhubiri, vyovyote hivyo mnavyojipanga, si mtanishtaki, mtanipotezea gerezani, vyovyote mtaniua, mshaua mwanangu. Kuna lingine lililosalia. Mwandishi mmoja alisema tumepoteza ambavyo hatukutarajia kuvipoteza. Hatuna cha kuhofia kupoteza. Kupoteza kumuua mwanangu ni sawa tu na mlikata mshipa. Ndio maana nasemaga msingeingia kwenye laana ya kunimalizia, mlikata mshipa wa moyo. Msingeingia kwenye laana ya kunimalizia. Nini unasema watu una dili na ya kwako. Injili ni kudili na watu, kuwaonyesha njia ni moja tu tuipasayo kuipitia. Kama unataka kutembea katika Kristo Yesu, jikane, beba msalaba, kisha mfuate. Tembea alivyoshauri, tembea alivyotaka mambo yawe. Na kazi ya mhubiri ni kukuonyesha alishauri nini, alitaka nini. Hakutaka fujo. Hakutaka fujo hizi za malaya yoyote. Mimi ni mchungaji, mimi ni mtume, kila mtu afuate yake. Fuata yako, lakini atakuwepo mtu. Mimi ni moja mtu huyo. Nitanyosha mapito ya Bwana, nanyosha hivi kwamba fuata yako, ila njia ni hii. Hubiri watu unavyotaka wafuate, lakini njia ni hii. Kuokoka ni nidhamu, kuokoka ni utaratibu, ni kujikana, ni kutoka sio kuwa huru, ni huru kwa dhambi na mabaya, lakini mtumwa wa Kristo unayefuata yale ambayo yalitakiwa tu. Isaya 40, some Isaya 40 hapa, Isaya 40, kusomee Isaya 40 mstari wa ngapi? Mstari nisome tu yote. Watulizeni mioyo kuanzia moja. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu, kwa sauti kuu, kauambieni watu kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha na uovu wake hapo. Na amesema vita imekwisha. Sikiliza, vita imekwisha na uovu wake umeachiliwa, kwa kuwa amepokea kwa mkono wa Bwana adhabu maradufu kwa dhambi zake zote. Kauambieni Yerusalemu, kaambieni, sikilizeni, ni sauti ya mtu aliaye, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni jangwani njia kuu kwa Mungu wetu. Kila bonde litainuliwa na kila mlima na kilima kitashushwa. Palipopotoka patakuwa pamenyoka, na palipoparuzwa patasawazishwa, na utukufu wa Bwana utafunuliwa, na wote wawili na wote wenye mwili watauona pamoja, kwa kuwa kinywa cha Bwana kimenena haya. Sasa hapo utakibria, vita vyao vimekwisha, mateso yao yamekoma. Hawa wameadhibiwa na wametubu, wameadhibiwa kwa sababu ya kufanya mambo ya hovyo. Kuna mahali wamemwambia Yeremia akasema, sasa Bwana wako, Yeremia 42 pesa, Bwana wako na atuagize lolote kwa kinywa chako, liwe jepesi, liwe rahisi, liwe gumu, sasa tutalifanya. Watu kama hawa wakisha tubu kwa sura kama hii, ndio Mungu anaagiza sasa, nyosha mapito ya Bwana, waonyeshe, waambie njia imepita hapa. Sio kila mtu aishi anavyotaka kuishi. Hapana. Hapana, mi nakwambia aposo, mtume, mchungaji, mwimbaji, mnasukumwa na umalaya tu, ili dunia litakuwa lichafu. Na kila anayejaribu kuwaonya, kila anayejaribu kuonyesha hapana, njia yenyewe imepita hapa. Hamna, hiyo ni ya kwako na dini yako. Wewe, mi sina dini. Dini yangu ni utu wako, dini yangu ni maisha yako. Nilirudishwa duniani, nipo duniani nikuonyeshe wewe njia ambayo ilipasa, isiyo na majuto, isiyo na majuto, ambayo kesho na kesho kutwa unichukie, unipende, utakuja kunishukuru, utakuja kusema yule hakuwa na hatia, alitimiza wajibu wake. Na mimi nisipokuambia, nisiposema ni dhambi. Ni afadhali nifie kwa Mungu kiwa unaniua wewe kuliko nifie kwako akiwa ananiua Mungu. Kote tutakufa tu, kote tutakufa tu. Msinitishe na gereza lenu mkahisi sasa nitaacha kusema yale ambayo umeacha masuala ya siasa, umeacha kuwakemea sana, sasa umerudi na kanisani. Kwanza ninataka ufahamu, nilipokuwa naenda mbele nilijua watu wa kanisa mko nyuma, mko nyuma, ile tuko pamoja na wewe, tuko pamoja. Nilipofika mbele Nikakuta kumbe ni watu ambao hamuelewi kabisa kuhusu ubinadamu. Mtu anapoteseka ni jaribu. Unapitishwa, unaenda kwa waziri mkuu, kumbe ulitakiwa wewe ndo uwajibike. Ndo maana nimerudi tena niwachukue niwaonyeshe Ukristo ni nini. Sigusi la mavazi tu, sigusi haya tu, pitia nagusa kila utapeli, kila upotofu na wachukua hapa, nione kama kuna atakayefungua kichwa kisha, moyo na akili, kisha twende mbele tukajaribu kukemea na kupinga dhuluma, uonevu, utapeli, wizi, ufisadi. Lakini kama sivyo, swala sio lazima nikemea aina fulani tu ya watu. Mimi nitakemea kila eneo ambalo saa hiyo nitasikia nguvu, nitaona Mungu hapa, ni kama nataka niguse hapa. Lakini haya, leo niseme hivi, leo niko kwenye kuvaa suruali. Mama wachungaji, waimbaji, wewe malaya unasukumwa na umalaya. Hilo vazi ni umalaya tu na kusukuma Ukristo. Vazi la kikahaba ndo lipi sasa? Vazi la kikahaba ndo lipi? Unavaa vazi limpasalo mwanaume, limpasalo mwanaume, unasukumwa na umalaya ili matako yako yawe nje nje, ili ziweko mbwa na nzi fulani uzishawishi zione mavi yako hayo yaliyotuna hapo nyuma. Lakini mwanamke unatakiwa kuvaa vazi la kujisitiri linalositiri maungo yako, sio hata vile vingine ambavyo kweli kweli sio, lakini umebana vimaziwa vyenyewe vishafika saa 12 unaviinua vinafika saa 6 viko hivi viko hivi juu juu hivi, mara kimebana tumbo lako. Mwanamke unatakiwa mwanamke uvae mavazi ya kujisitiri, limwage, lifunike, ujisitiri maungo yako yasiwe nje nje nje. Na hapo hususan kisuruali ni umalaya tu na kupushi, ni umalaya, niamini mimi. Kesho na kesho utaona hicho kindoa kitakavyofia popote. Kindoa hicho kitafia popote kama una ndoa. Na vingi vingi mnavyovaa suruali mnapenda kujiita single mother, single mother, kwa sababu nasukumwa tu na umalaya. Ni umalaya. Hata kama miungu yenu wazungu wanawaambia no, no, no. Yani unajua kulingana baridi, kulingana mazingira, vaa hiyo, vaa hicho kitu cha baridi ndani, funika na vazi la kusitiri. Yanatosha. Hayo mengine mtakayoyachukua na miatua chukueni. Sauti ya mtu aliaye toka gerezani asema, itengenezeni njia ya Bwana, nyosheni mapito yake. Heri atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa, ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya tabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu wa mwisho yu karibu kuja. Hii ni maana ya neno Maranatha.
Heri kuang'ang'ania kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, bila kujali kitu chochote.